Nikukaribishe kwenye dakika kadhaa za kusafiri nami kwa yale ambayo tumezoea kuyazungumza. Leo ningependa kutoa ufafanuzi tu. Anaonisikiliza leo sina nukta hata moja, isipokuwa nina ufafanuzi. Baada ya ufafanuzi nina ombi ambalo nitaliwakilisha kwenye mitandao ya kijamii. Ufafanuzi wa kwanza, nimejiwa na mtu leo, yeye anadai huu ni mwaka wa 4 ananifuatilia, na kwa mujibu wa kauli yake ni dereva bodaboda. Kila raia anayempakia au abiria anayempakia anamuhadisia, nina ndugu yangu mwenye changamoto ya VVU. Maana yake anashindwa kujitambulisha yeye, lakini anamtambulisha mtu mwingine, kumbe ni yeye ndo anapitia kwenye changamoto hiyo, na anapata faraja au anaumia zaidi kwa kulizungumza lile alilokuwa analizungumza. Akajikusanya, hatimaye siku moja anambeba abiria, anamwambia desturi yake kuwa nina mdogo wangu ana kadha kadha. Akamwambia hapana, usihuzunike, hebu mtafute T.R.Msigwa, hebu nenda YouTube andika. Yule bwana akaandika, ndio kisa cha jua kama kuna T.R.Msigwa. Akaenda YouTube akawa anaona vipimo vyopanda kila siku, anafuatilia anafuatilia, akajichanga kwa mujibu wa kauli yake. Hatimaye akakutana na T.R.Msigwa, akaanza kutumia dawa. Hii ni mara yake ya kwanza kuja kumpima. Kupima tukaona kipimo unavyoweka damu na unavyoweka maji kwa kiwango kile. Na haya sio maneno ya T.R.Msigwa, ni maneno ya muhusika, kwa maana aliotengeneza kipimo hicho. Anasema weka tonye moja la damu na weka tonye moja la maji, itakupa taswira au itakupa picha ya damu yote ya muhusika ikoje. Sasa damu ile ukitizama, ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona imekatika mstari ule ukaja kutoka mwanzo mpaka mwisho, ubazi mmoja wa kushoto, ubazi wa kulia ikawa haupo. Kwa mtazamo wangu nikamuuliza, una nafasi angalau saa moja au mawili kukaa na mimi? Akasema nafasi hiyo ninayo. Akakaa, tukamuomba mwenzetu akamtengenezea chai. Kwenye chai tukaweka vijiko vitatu vya ndimu. Tumepima tukaona mstari mmoja. Alichonambia, katika safari ya miaka 4 hajawahi kuona hicho alichokiona leo. Lakini ninachokisherehesha au ninachokitolea ufafanuzi ambao mimi nimemkatalia kabisa, so najua ni mihemko. Amesema yeye yuko tayari kujirekodi kuwaambia watu kumbe inawezekana, kwa kutoa historia yake na kutoa jinsi alivyopata mafanikio. Alinitaka mimi niwe bango lake, yani yeye awe bango langu kwa lugha hiyo. Mimi nikamwambia hapana, sipendi kufanya hivyo wala sina nia ya kufanya hivyo. Na ingelikuwa napenda kujitukuza,